Ofisi Masawe yupo. Aha. Tunataka ofisini kwa Masawe, kuna document waziri anataka. Tuvunje, maanake naona kuna crucial issue.
Nzuri. Unafahamu kuhusu mfuko wa fidia kwa wafanyakazi?
Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Ndio.
Mimi najua mfuko wa fidia wa PPF au NSSF.
Ah ah. Hiyo ni mifuko ya pensheni.
Sawa.
Kuna mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, unaufahamu?
Huo si ufahamu.
Na katika kupita kote huko tumebaini kwamba kampuni yako ni moja kati ya makampuni mengi sana katika mkoa wa Morogoro ambao hawajajisajili na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Na tulikuwa tumeshatoa maelekezo na sheria ilishatungwa na tumeshatoa elimu ya kutosha karibuni nchi nzima ya kuwataka waajiri wote wajiunge na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, lakini ninyi hapo kwenu Sengo hamjafanya na muda wetu umeisha, na ndivyo katika operation leo katika mkoa wa Morogoro ambapo sasa tumebaki na option moja tu ya kuwapeleka waajiri mahakamani.
Sawa.
Kwa hiyo kwa sababu Sengo Security pia na ninyi hamjajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi na muda umeshapita wa kutosha, basi natoa maelekezo sasa kwa wahusika wa WCF wakufikishe wewe pamoja na waajiri wengine wote wa mkoa wa Morogoro ambao hawajakidhi matakwa ya sheria hiyo, mfikishwe mahakamani kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya kushindwa kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, ambapo ukikutwa na hatia mahakamani mnalipa faini isiyozidi kiasi cha shilingi milioni 50 au kwenda jela miaka isiyozidi 5 au adhabu zote kwa wakati mmoja. Sababu tulitoa muda wa kutosha sana, halijatekelezwa. Kwa hiyo tuko katika utekelezaji wa sheria.
Sawa. Hiyo fidia ya wafanyakazi, nafikiri mtu wa kazi angekwenda kwenye kampuni ili kampuni. Mimi binafsi sielewi kama kuna kitu kama hicho. Na ndio maana nimesema hivi, kama kulikuwa na kitu kama hicho, muhusika wa hiyo angenifikishia mimi mwenyekiti wao.
Sheria
Makampuni yote ningeaita pamoja naye aje awape hilo somo. Huyu hajafanya hivyo.
Sheria imetungwa tangu mwaka 2015 na maelekezo yameshatoka muda mrefu.
Uwezi mheshimiwa, uwezi ukawa unasoma, nasema hivi, uwezi ukawa unasoma kila kitu. Si, mimi binafsi na wengine wanajua mfanyakazi anatakiwa apewe mkataba, anatakiwa alipiwe bima ya NSSF au PPF.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa muonekano wangu na mimi mwenyekiti wao, maanake mimi ndio ningekuwa ndio mtu wa kuwaelimisha wale, mimi sina.
Sasa kiutaratibu duniani kote sheria ikishatungwa huwa inakwenda kwenye utekelezaji, na huwa wanasema kutokuifahamu sheria, labda tu ile sheria za tunaita subsidiary legislation hizi za katika halmashauri ambako wewe ni diwani, zile ndo ambazo kidogo huwa zinahitaji watu kuzifahamu, lakini hizi za nchi zikitungwa zinaanza utekelezaji mara moja, na elimu ilifanyika ya kutosha, semina ilifanyika katika maeneo tofauti tofauti na matangazo mengi sana.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa, sasa mheshimiwa, niulizie huyu bwana, hiyo semina alifanyia wapi yeye? Kwa hapa Morogoro? Hiyo ndio swali lako la msingi. Semina ilifanyiwa wapi?
Labda Mheshimiwa Waziri.
Sawa.
Na yeye ndio kiongozi katika jamii. Nafikiri wewe unatakiwa uwe mfano kwa watu wengine, ili haya masuala ambayo tunazungumzia, mikataba ya kazi kwa wafanyakazi, kwamba wafanyakazi lazima wawe na mikataba. Mikataba ya kazi tunaisisitiza kwa sababu ni haki ya mfanyakazi, ili haki zake ziweze kuainishwa. Kwa tunatarajia wewe Mheshimiwa Diwani, kwa sababu pia ni mtu wa jamii, hilo utakuwa unalifanya, na tunategemea ili waende NSSF wapate haki zao za likizo, kama wanafanya masaa ya ziada wapate.
Nalipo. Sawa.
Na changamoto nyingine ambayo kwa kampuni za ulinzi tunasema ni sekta ambayo ina uwezekano mkubwa sana wa kupata ajali kwa sababu ya malindo na nini.
Kabisa.
Kwa hiyo unapokuwa hujajichangia katika mfuko wa hifadhi ya jamii wa fidia, unaleta changamoto, kwa sababu imagine leo una wafanyakazi wako watatu wanne wameshambuliwa, wamepata ajali huko wakati wanafanya ulinzi, wewe utaweza? Kama mfano tuliotolea hapa, mtu amechangia milioni 4, lakini gharama ya kumtibia huyu mtu mmoja ikawa milioni 35.
Sawa.
Kwa hiyo usituone kwamba unawalaumu wa maafisa kazi, na wewe pia kama mwanajamii ulikuwa unapaswa pia kwenda ofisi ya kazi, nipe mtu wa kuniwezesha.
Nasema hivi.
Na ndio maana tunasema kwamba kwa sababu ni ushirikiano, hatubishani Mheshimiwa Diwani, mimi nakubali kabisa hatubishani, lakini kwa sababu wewe ni jamii, ni mtu wa jamii na sisi ni watu wa jamii, tushirikiane ili hili tuweze kulitatua.
Sawa, sawa. Sawa. Nashukuru.
Hapo ndo ofisini kwako, si ndio? Nitaka kufahamu. Umesema mna wafanyakazi wangapi?
30.
30 na wote wana mikataba.
Ndio. Wana mikataba na wanalipiwa PPF.
Wana mikataba muda gani?
Wanapewa mkataba wa mwaka mmoja mmoja.
Wa mwaka mmoja mmoja. Kwa nini unatoa mkataba wa mwaka mmoja mmoja?
Kwa sababu sisi tunapewa ajira, yani mkataba wetu ni wa mwaka mmoja kwa mteja.
Una mtu ambaye anahusika na masuala ya rasilimali watu?
Hapa kwangu ni wewe meneja ndo anahusika nayo. Yeye anatoa mkataba wa mwaka mmoja, mkataba unapokwisha mteja anapotuongezea Na sisi tunamuongezea askari wetu.
Afisa kazi, njoo hapa. Mmewahi kuwatembelea?
Nishawahi kuwatembelea mheshimiwa.
Mliwahi kuambia kuhusu mikataba?
Mikataba tunaangalia wafanyakazi tunakuta kwa 116 16 katika rekodi yetu.
Wako 100? Sasa mkurugenzi, mbona unanipa taarifa ambayo si ya ukweli?
Mimi ndio najua, na ndio maana nasema hivi, tuje tutizame. Kwa sababu huyu labda taarifa sijui ulizipata kwa nani.
Taarifa mara tunakuja kwenye ukaguzi na baada ya ukaguzi tunarudi tunaandika taarifa. Kwa taarifa mara ya mwisho iliyokuja wafanyakazi walikuwa 116.
Mimi ndio mkurugenzi. Mimi ndio mkurugenzi na mimi ndio ninayejua. Na ndio maana nasema tuongelee hapa. Utaona mikataba ya wafanyakazi ya mwaka na utaona PPF zao tunapolipa ziko hapa.
Kwa nini hamkuelewesha kuhusu mikataba? Kwa nini wanatoa mikataba ya mwaka?
Mheshimiwa, mikataba tuliowaambia kuna aina tatu za mikataba tulioelekeza, na tukawaambia kwa mkataba kwa sekta waliokuwa nayo hawatakiwa waonyeshwe muda maalum.
Unataka kumpa simu?
Mkataba wa muda maalum ni wale upande wa management. Hiyo taarifa hiyo tumemweleza
Mmemweleza nani?
huyu ambaye tulimkagua kwenye ukaguzi.
Anatakiwa kuonana ni mimi mkurugenzi ndo mwenye final say.
Sasa
Je, mimi uliniona?
taarifa kwa baada ya kufanya ukaguzi tuna barua tunakutumia
Yani wapi mle? Hamna barua mliotuma. Wewe zungumzia kitu sahihi. Hakuna barua iliyokuja. Halo. Halo. Hakuna mheshimiwa, hakuna barua iliyokuja. Mimi mheshimiwa diwani wa kata Kiwanja cha Ndege.
Ah.
Mimi ni mkurugenzi wa makampuni ya ulinzi mkoa. Kwa hiyo hawa waandishi wa habari wanapokuja kudili na makampuni ya ulinzi mkoa, lazima nione mimi ndio mwenyekiti wao. Sasa huyu anasema maneno ya uongo. Hakuna. Na NSSF walituleta kwenye kikao tujadiliane na hawa.
Haya.
Huyo hakuwepo siku hiyo.
Hamna shida mheshimiwa diwani.
Ndio.
Hamna shida mheshimiwa diwani. Hamna shida. Sasa
Ndio. Masawe. Halo bwashe. Mimi nikiwepo kama mwenyekiti, akaitwa mwenzake mmoja akatoa somo, na sisi kama kampuni tuliandika barua kupitia kwa hawa waje watupe elimu ya kila kampuni inatakiwa ifanyike nini. Barua hiyo mliipata mjaipata?
hiyo taarifa.
Jibu swali, uliipata hujaipata?
Nisikilize, kila kitu nakielewa. Hiyo taarifa uliyosema, nisikilize, ngoja nikupe jibu
Sasa kila sisi tukawaambia hivi, hiyo inatakiwa muwape watu masomo waelewe. Mimi ndo nikasimamia hilo, na barua ikaenda kwa hawa, ikaenda na
Mheshimiwa.
basi mheshimiwa diwani, sasa kwa sababu ya muda wetu na tuna maeneo mengi tunapita hapa kwa waajiri, na ishu ya mikataba ambayo bado sijaiona.
NSSF. Sawa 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 sawa.
Ishu ya mikataba ningependa nipate sample ya mikataba minne Masawe yakirudi.
Akasema dakika 10 atakuwepo hapa.
Sasa siwezi kumsubiri dakika 10 maana napita maeneo mengi sana, maana hauko peke yako leo mheshimiwa diwani, tunapita katika maeneo mengi sana.
Sawa sawa. Sehemu nyingi. Sawa
Lakini lengo letu hapa mheshimiwa diwani, tunataka mtuelewe waajiri.
sawa
Hatuko hapa kwa ajili ya kumdhalilisha mtu, kwa ajili ya kushusha heshima ya mtu.
sawa sawa
Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza sheria ya nchi yetu ambayo tumeitunga sisi wenyewe na lazima pia tuifuate.
sawa
Na sheria hii mheshimiwa diwani, ambaye ndo mmiliki wa hii, mfanyakazi wako yoyote hapo akiumia, akipata matatizo yoyote, wewe huna jukumu la kuendelea kumhudumia.
sawa sawa
Jukumu hilo linabeba mfuko, linakupunguzia majukumu yako yale ambayo ingekuwa ni mzigo mkubwa.
sawa
Kwa hiyo akiumia mtu yoyote hapa, kazi yote inahamia WCF. Tunachokifanya hapa ni kukusaidia wewe, sio kukudhalilisha wala sio kuharibu jina lako. Tunachokifanya hapa ni kukusaidia wewe kama mwajiri, ili ubaki na majukumu yako ya kimsingi. Na maana tunapita nchi nzima. Tunapita nchi nzima, tunataka kuwalinda wafanyakazi wa nchi yetu wawe katika mikono salama, inapotokea tatizo lolote aweze kuhudumiwa kiurahisi.
sawa sawa.
Nitakupa mfano. Kuna mwajiri amechangia shilingi milioni 4 tu katika mfuko wa WCF. Dereva wake amesagwa mguu na roli.
Mfano sio mzuri.
Mfuko umemhudumia kwa shilingi milioni 35. Hebu nikuulize swali. Huyo mtu asingekuwa amejiunga WCF, huyo dereva leo angerudi katika hali ya kawaida, milioni 35 kwa mtu mmoja.
Hela nyingi.
Hela nyingi sana, sio rahisi. Lakini mfanyakazi wako unayemlipa shilingi 200,000 kwa mwezi, mchango wake ni shilingi 2,000 tu kwa mwezi WCF. Kwa muda mwingine mheshimiwa diwani, tunafanya kwa ajili yenu ninyi, kwa waajiri wote nchi nzima. Lazima sasa tubadilishe mfumo wa namna ambavyo tunaendesha shughuli zetu kwa kuwaajiri maafisa rasilimali watu ambao wana uzoefu, wana ujuzi na ambao wamesomea katika fani husika. Changamoto kubwa tunayoipata ya utekelezaji wa sheria zetu ni kwa sababu makampuni mengi na waajiri wengi sana, kwa sababu ya kutaka kupata unafuu katika ulipaji wa mishahara, wamekuwa wakiwachukua watu wa kawaida kuwa maafisa rasilimali watu. Jambo hili si jambo jema sana, kwa sababu tumepita kote huko tumeona kwamba bado kuna udhaifu mkubwa sana wa kuzitambua sheria za nchi yetu. Kwa tunatoa wito na rai kwa waajiri wote, Wahakikishe kwamba wana watu ambao wana vigezo stahiki kuwa rasilimali, afisa rasilimali watu, kwa sababu hao ndio watasaidia kutafsiri sheria mbalimbali za nchi. Vinginevyo matatizo haya hayataisha na itakuwa ni kila siku tunapata matatizo kama haya ambayo tunayapata. Kwa wito wangu ni huo, kila mmoja mwajiri aone kwamba ana jukumu la kumpata mtu ambaye ana uwezo wa kutafsiri sheria akazielewa na akamshauri mwajiri vizuri kuliko ilivyo hivi sasa, ambako tunaona watu wengi sana ambao bado hawakidhi vigezo vya kuwa maafisa rasilimali watu ndio ambao wanaongoza katika kampuni nyingi sana. Changamoto hii inakuwa ni kubwa sana. Nakushukuru Mheshimiwa Diwani.
Sawa, mtakuwa wapi? Kwa sababu mimi